Right guys, welcome back. It is now clear that Rigathi Gachagua has awakened the people of northern Kenya. Recently, when I checked, they had a protest 2 to 3 days ago. Just check.
Jedhu waan nu siin tolchu yaa nu tolchitee seneta. Haata afadhali viongozi viongozi tenta dhugaa taate Ruto lechadha ammutan bisaan wanni kun ammoo wanni amna Ruto viongozi qabnu Ruto nu dhaqa, viongozi qabnu Ruto nu dhaqa yetu
Aya, kebe.
And now, these people of northern Kenya, they are now exposing their leaders badly. In that, wanatembea kwa OC, wanaangalia, is this hospital operational? Iliwekwa mwaka gani? Kuna madawa? People are using this facility. And guys, before we check in that, in case you are watching this channel for the first time, kindly please click that subscribe button, then allow the notification buttons to be on. Whenever you're producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. Now check this.
Niko Burmayo. Hii ni dispensary. Kuja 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 kuja. Kwanza mlango hata ndio hiyo. Acha. Kenyans. Nataka niongee na president kwanza. Ulituambia tunaenda Singapore pamoja. Lakini gavana yako ametuacha nyuma. Kwani wewe ndio ulimwambia tuache nyuma? Yaani sisi tubaki na Riggy G hapa Kenya. Haina shida. Nyinyi mtaenda peke yenu. Kuja. Vile mnaona hii dispensary, yani hakuna watu na tangu ijengwe haijaitumika. Nataka niongee na governor. Governor, wewe uliamua kwenda na Ruto Singapore na ulienda na MP wako, ulienda na MCA wako. Sisi kama watu wa Mandera ulituacha huku Kenya na Riggy G, sio? Sasa Riggy G ndio ndugu yetu, uangalie huku. Hii dispensary haijaifunguliwa, ndio hii. Ndio hii dispensary hata haijaifunguliwa. Yote ni hivyo. Hakuna kitu ndani. Yaani hii dispensary, mulika hii side bro. Hii hata afadhali watu wangetumia waweke maji hii wakati ya ukame. Eh? Hii side. Huku kuna nyumba ya wafanyikazi, hata wafanyikazi hakuna. Yaani hii ni nini bro? Ai. Acha niwaambie. Guys, governor, wale wazee wako, wale wanaamuanga kura. Hao wazee siku hizi hata ni kama wametuizi, hata hawatuuzii dawa. Ile dawa ilikuwa inakuja kwa hii hospitali, walikuwa wanatuuzia ni kama wamepata customer wazuri. Yaani customer wazuri kutuliko. Siku hizi wanapeleka nje ya hii ward. Guys, yaani hata kama tunalipa, tunajua hatuwezi pata dawa, hatuwezi pata matibabu, lakini tunajua tunanunua. Mbona wazee wako wale uliwaajiri kama ghost workers, mbona siku hizi hata hawatuzii madawa? Mbona wanapeleka nje ya ward? Burmayo siku hizi iko na shida. Hii ni Shempir Fatuma ward, na iko under Kore. Nataka niongee na Kore. Kore, wewe utafikiria utarudi?
Guys, sikia. Yaani uko ndani ya dispensary imejengwa vizuri, si manyumba tatu, lakini hakuna mtu mmoja ndani na watu hata hawajawahi fika. Bro, hii ni nini? Hii ni nini? Hivi ndio mlituacha mkaenda Singapore? Gavana, fikiria kitu kimoja. Yaani si nyama ya nguruwe tu ndio haramu. Hata kuna mavitu zingine haramu mingi. Ama umeamua kusema zimehalalishwa, ama unataka kusema hivyo, si useme tu direct. Mnajiita Waislamu, hivyo ndio mnatufanyia. Acha niwaonyeshe. Leo sijakuja na cameraman wangu, itabidi nimewaonyesha mimi mwenyewe vizuri vile hii nyumba inakaa. Leta leta kamera, kuja kuja. Walai Mungu anawaona, Mungu anawaona walai. Twende.
It is now clear that Rigathi Gachagua has really dismantled both William Samoei Ruto and the leadership from Northern Kenya, the so-called governors, the so-called MPs and the so-called MCAs. I don't know how will they manage it. Wakiingia kwa ground wataambia nini watu? That is now the question that they have to answer. Wataambia nini watu? Eh? And William Samoei Ruto was backing on this region so that isemekane amepata kura nyingi sana to cover up that vote from Mount Kenya. And now the people, Rigathi tu kushika tu hivi microphone, kila mtu aka change mind. We better listen to Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anatuambia ukweli. People here are suffering. Hospital ilifunguliwa, hakuna muuguzi hata mmoja. Hospitali ilifunguliwa, madawa hakuna. Hospitali ilifunguliwa, hakuna mgonjwa huko. Eh? Maji eh? I even saw when Rigathi Gachagua was talking to them, it was clear that a region that we all have known it, a region that is much resistant to animals like camels, but camels are now dying. Ai. Leadership, yani kwenda tu, but ukisema okay, now you know water is a problem, but try to drill water. You know, I've been in Kilifi. You know, Kilifi water at times is a problem, but to realize that the county of Mombasa, the county of Kilifi and the county of Kwale, they have come together, wana pump maji right from Malindi. At that place, I've ever visited it. So this water from Malindi, it's now pumping in these three counties. Inapita to Mombasa, inapita to Kwale. So they have a one point that they have generated this water. I don't know the place, I'm forgetting. If you remember, just remember. If you remember, remind me in comment section. So there they pump this water. It's off Malindi. Ukipita Malindi town, unateremuka, you will reach at that place. So they pump water to Kilifi, they pump water as far as Mombasa, and they pump water as far as Kwale. You know, they have already have a solution there. So in these counties, in Isiolo, Marsabit, or rather Mandera, wange come with the one point, they ensure that in this point we have three counties. Wacha tukae hii place as a three counties tuchimbe water, or rather we treat water so that this water can be pumping in our three counties. Let me say iende Mandera, iende Wajir, iende place zote, so that at that area tutakuwa with enough water, fresh water, so that camels can wanaweza kunywa. And now for agriculture there, wanaweza amua now, okay, our area is too desert. What they need to do, they need now to come up with a plant that are resistant in that area. Like when we will take the case of Kilifi, they are now planting koroshos, and they are now also planting plants that goes well with the climatic condition there. So this leader, instead ya kukaa chini waone how are we going to help our people, kazi yao ni kutoroka kuja Nairobi, Eastleigh, kujenga manyumba, kujenga maflat, waanze biashara zao, na wanakaa wanatulia, wabebe marelative zao wakuje huko Nairobi, and now they lived there common mwananchi mwenye hajiwezi suffering in that area. What is your thought, guys? Drop it in the comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And with that, peace and love.
And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.